Kawaida yangu mimi sipendi kuwadanganya mashabiki wa Simba. Always. Mimi huwa nikitoa habari huwa ninatoa habari ambayo imenyooka. Huwa sipendi kuwadanganya. Yaani chochote ambacho anachokisikia kuhusiana na Feisal Salum Feitoto Abdallah ni uongo, bado hakijakamilika. Chochote ambacho anachokisikia kuhusiana na Feisal Salum Feitoto Abdallah ni uongo na bado hakijafanya nini? Hakijakamilika. Ila Simba wanamtaka kwa udi na uvumba na wako wanapambana ili kuhakikisha kwamba wanazungumza na Azam FC. Baada ya kuzungumza na Azam FC, mchezaji yeye hakuna shida. Yaani mchezaji yeye sio la kuja Simba. Yaani yuko wili kitabu tangu mwaka sijui niseme tangu mwaka uliopita ashazungumza hadi na Mo Dewji tangu akiwa Dubai. Sio vizuri. Akiwa Dubai. Yuko radhi kuja Simba. Sio vizuri. Kilichobaki hapa na kinachotia ugumu ni Simba kukutana na viongozi wa Azam kuzungumza mkataba kuhusiana na kuvunja pale Azam FC ili waweze kumchukua mchezaji. That's issue.
Ila mnyama bado anapambana kweli kweli kuhakikisha anapata.
Vibaya mno, vibaya mno, kwa sababu ni aina ya mchezaji ambaye atawasaidia kwenye upande wa kisiasa. Kwenye upande wa nini?
Siasa.
Siasa, kwa sababu Siasa ya mpira, kwa sababu mpaka hivi sasa Young Africans wamewini kwenye upande wa siasa ya mpira, kwa sababu walishawaharibu kabisa kisaikolojia mashabiki wa Simba.
Siasa ya mpira.
Yaani hivi sasa ukitaka kujua kwamba wameharibika kisaikolojia mashabiki wa Simba ni hizi kelele ambazo unazozisikia. Sio vizuri eh? Wanawaponda wachezaji wao au wanavutana, huyu anamsifia Jayrutty kwamba ndo tajiri, akikaa pale atafanya vizuri. Huyu anamsifia Mo Dewji, huyu anamponda Jayrutty kwamba hawezi kuiongoza klabu kwa sababu kwa tone tone. Huyu anamponda nani Mo Dewji, Muhindi ni bahiri. Yaani wao kwa wenyewe wanagomba, yaani wao kwa unaona kabisa kwamba hawa tayari Young Africans washafanya yao, wameanza kuwavuruga.
Young Africans wanawacheki tu hao.
Aenda Yanga wamekaa wanawachungulia. Leo niliona Azam FC posti nani video moja ilikuwa ni ya kutaka kumtambulisha Jibril Sillah. Yani wameposti mtu kaka zake juu kama kwenye gorofa hivi, alafu wanawaangalia watu wanavyogombana pale chini, wanagombania na basi ndio Yanga. Yani Yanga walishavuruga vichwa vya watu wa Simba, wanavuruga, alafu wao wamekaa wanawaangalia cheki wanavyohangaika.
Wanacheka.
Hapo sasa kwa utani wao ambao wanacheki makolo wanavyohangaika hapo. Wanahangaika pale, wanavurugana. Unanielewa? Lakini Ndio furaha yao, kwa sababu wameshawaharibu kisaikolojia bro.
Furaha yao.
Alafu mwisho wa siku hata wao hawajagundua kama wameharibiwa kisaikolojia, kwa sababu wewe utofauti wa Jayrutty na Mo Dewji unafahamika kabisa. Yaani mtu unakuta anapambana, Jayrutty ni kiongozi. Jayrutty sio kiongozi, Jayrutty ni mzabuni wa jezi za Simba, sio kiongozi. Ila Mo Dewji ni mwekezaji kwenye kikosi cha nini cha Simba, sio vizuri, ni mwekezaji, ni mfadhili, na yeye ni miongoni mwa watu ambao waliuteua uongozi wa Simba ambao unauona unafanya kazi na madoa me sumu ya panya mende kunguni viroboto titiri sofa mcha. Unaona wapi? Kwa hiyo sasa end of the day lazima watu wajaribu kunani, kwa sababu mwisho wa siku leo hii Mo Dewji ni kiongozi, ndio mwekezaji pale na ameteua uongozi wa Simba. Yeye ndo kaingia pale mwekezaji. Ili Jayrutty apatikane ni lazima wakina Mo Dewji, wakina Mangungu, wakina Magori wakae chini ndio wamtafute Jayrutty akae pale. Jayrutty kajipeleka pale Simba. Sikaletwa na hao hao wakina Mo Dewji, wakina nani? Uongo kweli? Alafu hao hao waanze kumpiga vita aondoke. Wewe na kuingia akilini. Yaani sisi tukulete wewe kwetu hapa. Kwani Jayrutty alikuwa Simba?
Alikaribishwa nao wao.
Si alikaribishwa nao wao. Yaani ina maana kumbe Jayrutty anaweza kawa na nia njema na ya dhati kabisa na Simba kuliko hawa ambao walomkaribisha. Serious. Ah, tuongee ukweli Ngwale. Unakuja kugundua kwamba Jayrutty ana nafasi yake kama mzabuni wa jezi na hawa wana nafasi yao. Nini ambacho kinachohitajika ni kushirikiana. Sijui umeelewa vizuri, kushirikiana. Lakini hao hao mashabiki wa Simba wanagawa upande. Yaani wanagawa upande, unaona kabisa wanagawa upande. Wengine wanasifia huku, wanaponda, wengine wanasifia huku, wengine wanaponda huku, uchawa yani wengine na hivyo mpata hata na ubalozi wa kuzunguka zunguka kidogo na nini, unakuta ile imeharibu kabisa kisaikolojia. Wenzao wanawacheka tu, wanaangalia yale mazuzu. Angalia yale.
Wajinga ndio waliwa wanahangaika basi. Ndio vizuri. Hawana shida kwa sababu kuna eneo Young Africans psychological kwenye eneo la siasa za mpira wetu wameweza kuwawini. Wameweza kuwawini kwa sababu uhalisia ni kwamba wamemchukua Suleiman Mwalimu, wamewachanganya vichwa bana. Wameenda kusajili usajili wa Peter Shalulile, wamechanganyikiwa. Ila Yanga kwani wenyewe hawafanyi makosa? Wanafanya makosa. Kwa mfano walisema watamtangaza namba 6. Wamemtangaza. Lakini wasikia mashabiki wa Yanga wanapiga kelele. Wanawatukana viongozi wao. Wanajua kubaka. Yanga si walifungwa pale?
Wametulia kimya.
Ulisikia wanapiga kelele timu mbovu. Sasa nenda kwa mashabiki wa Simba. Ndio utakuja kugundua kwamba psychologically na kwenye siasa ya mpira wameathirika, na ndio maana unaona Simba wanahangaika angalau ili kutibu vichwa vya mashabiki wa Simba ambao wameharibika kisaikolojia na siasa za mpira wa Tanzania, ndio wanahangaika kumtafuta nani? Feisal Salum Feitoto Abdalla, hata kama sio usajili wa nini wa kiufundi, kwa sababu mimi naamini inawezekana na usimsajili Feisal Salum Feitoto Abdalla na bado Simba wakafanya nini, wakafanya vizuri, lakini kwa sababu ya siasa za mpira wa Tanzania inabidi wamsajili Feisal Salum Feitoto Abdalla ili kutibu saikolojia za mashabiki wa Simba ambao wao wanaamini tayari Young Africans washachukua ubingwa wa CAF Champions League. Yaani kumchukua Shalulile tayari Yanga washachukua ubingwa wa CAF Champions League, kumchukua sijui nani tayari washachukua ubingwa wa CAF Champions League. Yaani kuwachukua wale wachezaji wote walikuwa wanaamini hata Yanga hata siku ya wananchi hawezi kufungwa. Ila walipofungwa Yanga, kumbe Yanga wanafungwa. Umeona ile akili ilikaa sasa, kuna wengine wakaanza kujirudi. Kwa hiyo unagundua kwamba kwenye siasa za mpira wetu inabidi labda Simba wamchukue Feisal, kitu ambacho kwangu mimi nafikiri kama watatumia tena fedha nyingi, sijui bilioni 4, bilioni ngapi kumchukua Feisal Salum, alafu isiporudi bado utakuwa ni uzuzu. Ukiniuliza mimi kama watamchukua Feisal Salum Feitoto Abdalla kwa bilioni 3, bilioni 4, alafu hao mashabiki pia wasiende labda kununua jezi kufanya nini, isiwe ni business wise, iwe ni siasa zaidi, bado mimi naamini utakuwa ni uzuzu, kwa sababu Simba wakimchukua bilioni 3, bilioni 4 Feisal Salum peke yake hawezi kwenda kuwapa CAF Champions League. Tusiwe wanafiki. Bajeti ya CAF Champions League unatakiwa uwe na zaidi ya bilioni 200, bilioni 150. Haya ndio umemchukua Feisal Salum Feitoto Abdalla, atakusaidia, utafurahi, utachokozana na mashabiki wa Yanga hapa, mtataniana, tumemchukua Feisal, tumewaibia sijui Suleiman Mwalimu, inaisha hiyo. Sajili wa kisiasa huo.
Shukrani sana.
Asante sana ndugu yangu.
Ni sehemu ipi sahihi kwa Selemani Mwalimu kukaa na kufanya mazuri zaidi, Simba Yanga?
Kwenye kufanya mazuri no. Ipi ilikuwa sehemu sahihi ambapo yeye angeweza labda kuendelea kupata nafasi? Obviously lazima utaje Simba kwa sababu kwanza alishacheza msimu uliopita. Alikuwa chini ya mwalimu Steve Barker. Mwalimu kaishamjua. Sio vizuri eh? Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi yeye kumtumia mwalimu wa Simba, ilikuwa ni rahisi yeye kumtumia, lakini mazingira pia kaishajua mazingira ya Simba, sio mgeni. Alafu tatu, Simba haina washambuliaji tishio, yani kusema kwamba watakupa wewe pressure, sio vizuri. Ndio kwanza wamemsajili Ibrahim Doumbia, ambaye Ibrahim Doumbia unaona malalamiko ni mengi sana kwa mashabiki wa Simba, ajui Victor Osimhen na mchongo, wakacheza mechi 4 jamani, wanamtoa hiyo nini hiyo thamani, lakini anacheza Elie Mpanzu Kibisawala kama false number 9, kitu ambacho mwalimu anaweza asimtumie Elie Mpanzu kwenye eneo la ushambuliaji akamtumia pembeni, wewe Suleiman Mwalimu kakaa pale. Au kuna mechi Suleiman Mwalimu kwa mfano mechi ya Yanga ashakuwa mzoefu, ashazoea, kesho ulikuwa unategemea anaweza akaanza. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo hiyo ni nafasi ya kipekee ambayo nafikiri alikuwa nayo kwa upande wa Simba. Nafikiri ilikuwa ni sehemu sahihi na chaguo sahihi kwake, lakini hauwezi pia kumkatia tamaa kwa upande wa Young Africans kwa sababu hatuwezi kujua, labda anaweza akaenda akafight na akapata namba na akaanza kwenye kikosi cha kwanza. Hatuwezi kujua, hatuwezi kumkatia binadamu tamaa anayepumua, huwezi. Mimi always huwa si
Na mtazamaji wa Neli TV, karibu sana tuyazungumze mazuri ya kimichezo. Niko na shabiki na mwanachama wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport. Hatujaonana kwa muda mrefu na rasmi sasa tunakwenda kuzungumza yale yote yaliyotokea. Wiki imekuwa ya heka heka kweli kweli, mambo mengi yanazungumzwa, kubwa zaidi niko na pasi milioni kwema.
Fresh fire moto, nipo Balozi wa Grant, namshukuru sana Mwenyezi Mungu Mungu wa rehema, nikiwa na afya njema tele. Nipo katika jiji la Dar es Salaam baada ya kuelekea Arusha. Nilikuwa napatikana Arusha Golden Rose pale kwenye ofisi za Jayrutty. Target na nia ni kuambia wana Arusha wasinunue jezi feki, ndio kilichonipeleka, wanunue jezi original. Ndio nilikuwa muda mwingi pale, hata Simba Day sikurudi zangu Dar es Salaam kushuhudia. Kwa binafsi namshukuru sana Mwenyezi Mungu, niko na afya njema tele na Mwenyezi Mungu akijalia, kesho nategemea kwenda zangu Zanzibar na kwenda zangu Zanzibar kwenda kuangalia mechi yetu ya Ngao ya Hisani ambayo tuna miaka 2 nafikiri hatujachukua Ngao ya Hisani. Kwa hiyo focus ya wana Simba ni kuchukua Ngao ya Hisani. Nikirudi zangu baada ya mechi siku ya pili nikirudi naelekea tena zangu Arusha. Target ni kukaa eneo langu la shughuli yangu Arusha ya kuhamasisha wana Simba wapate jezi original kutoka Jayrutty. Niko vizuri ndugu yako, sijui wewe Neli.
Niko poa. Tuanzie kwenye tamasha la Simba Day. Yamefanyika matamasha na mmelia kwa zamu, wanasema kulia kwa zamu. Walianza Wekundu wa Msimbazi mkalia dhidi ya Kenya Police, ikaja Young Africans. Kwa namna ambavyo umetazama game ya kirafiki ya kimataifa kati ya Simba na Kenya Police na namna ambavyo umewatazama Young Africans dhidi ya timu kutokea pale Kongo, unaona nini kuelekea katika dabi ya Kariakoo hapo kesho mjini Zanzibar?
Dabi ni dabi, dabi ni dabi, dabi ana mwenyewe, lakini focus na lengo letu ni kupata matokeo, na isitoshe mechi tatu za mwisho tumefanya vizuri tukiwa na watani na Zanzibari tulifanya vizuri tukachukua ndoo, tulicheza na watani. Katika kumbukumbu zangu mimi binafsi sina wasiwasi, nimeona mechi zilizocheza zile za kimataifa, nimeona watani walivyocheza, sisi tulivyocheza. Sisi tulicheza mechi dakika za mwishoni tukafungwa goli moja, watani nao siku ya pili nao wakacheza sijui nao yakawakuta kama walivyowakuta. Kwa hiyo wao lengo la mazumuni wakatucheke sisi, kumbe bwana Mungu sio Baba Aziza. Mungu sio Baba Aziza, nikimaanisha Ridhiwani Kikwete Baba Aziza. Kwa hiyo yametokea kutokea yale, nao wakachezea za mkwezi mbili. Binafsi wao wakatoka vichwa chini na sisi ndo kama tulitoka vile vile vichwa chini. Dakika za jioni tulifungwa, wao mapema tu, Wakongo wamefanya vitu vyao na isitoshe wao lengo asilimia kubwa walijaa uwanjani kwa wingi.